Hubert mwanangu, yaani ndio unaamka muda huu kweli?
Jamani mama, yaani ukiona nimepumzika sijui unajisikiaje. Kama nakukera nikilala niambie tu nijue, maana kila siku lazima uniambie maneno hayo hayo. Nishachoka sasa.
Hapana mwanangu, sio kwamba unanikera, ila nakwambia hivi kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, hupaswi kuwa mvivu. Leo unaamka saa 4 huko kwenu, ukiamka unakuta mama yako nishafanya usafi na chai nimeshapika. Kesho ukiwa na kwako, nani atakufanyia kazi za nyumbani kwako?
Mama yangu unachekesha kweli. Yaani na elimu yote hii ya chuo kikuu unataka nikiwa kwangu nifanye kazi za ndani mwenyewe?
Kwa hiyo unataka ufanyiwe na nani?
Si wafanyakazi wa ndani wapo. Kwa kweli siwezi kupoteza muda wangu, sijui kupika, mara kufua, wakati kuna watu kibao wanataka kazi za ndani.
Hata nguo zako pia unataka ufuliwe na dada wa kazi?
Ndiyo, sinamlipa.
Mtoto mchafu wewe! Nimekupeleka shule ili utoe ujinga hapo kichwani kwako au nimekupeleka shule ili uwe mjinga?
Mama, umenipeleka shule nielimike na ndio maana nataka kuishi kisomi, siwezi kuishi maisha mnayoishi wewe na baba sasa hivi. Lazima niwe tofauti kwa sababu unaenda na utandawazi.
Wewe una uhakika gani kuwa ukiwa na kwako utakuwa na uwezo wa kumlipa mfanyakazi wa ndani?
Mama, ndo nimemaliza chuo. Subiri nipate kazi nitakuonyesha kwa vitendo, maana hivi ninavyokuambia hata unielewi.
Mwanangu, nakuonea huruma sana.
Kwa nini mama?
Kwa uvivu huo ulionao, ni nani atakuajiri? Nchi yetu hii ina vijana wengi wasomi na hawana kazi. Nafasi za kazi zinazotoka ni chache, na ili upate utakiwa uwe vizuri kweli kweli. Sasa wewe kama ni kazi za nyumbani hutaki kufanya, huko kwenye maofisi ya watu utaweza kweli?
Kama kazi inahusiana na vitu nilivyosomea, kwa nini nishindwe?
Sawa mwanangu, mimi nakuombea upate kazi. Lakini jana nilizungumza na baba yako, akaniambia kuwa wakati unaendelea kusubiri nafasi za kazi zitoke, itakuwa ni vyema akakufungulia kibanda sokoni ili uweze kujipatia pesa kujikimu.
Sasa mama, hapo mnanikosea. Yaani mimi na elimu yangu kweli nikauze sokoni? Mwambie baba sitaki, na kama anaona najaza nafasi kukaa kwake na anaona uchungu kunipa pesa zake, mwambie aniozeshe ili nisimsumbue tena.
Hivi wewe mtoto, kwa namna unavyochagua vitu hivyo, huyo mwanaume ambaye unataka huozeshwe naye anatakiwa kuwa na vigezo gani? Maana ushanichosha sasa.
Asante kwa swali zuri. Kama kila siku mngekuwa mnaniuliza kitu gani nataka, wala tusingekuwa tunagombana.
Basi kuanzia leo tutakuwa tunakuuliza mheshimiwa. Haya, hebu niambie hivyo vigezo.
Kwanza kabisa nataka mwanamume awe tajiri, awe handsome, mcheshi na pia awe na six packs.
Six packs ndio nini?
Mama bwana, yaani six packs kwa lugha rahisi na maanisha asiwe na kitambi.
Kwani mwanaume mwenye kitambi ana shida gani?
Mwanamume akiwa na kitambi anakuwa kama kifurushi, mi sitaki bwana.
Mtoto mshenzi wewe. Kwa hiyo hata baba yako huwa unamfananisha na kifurushi?